Ya 20, Matendo ya Mitume sura ya 20. Kishindo kile kilipokoma, Paulo akatuma kuwaita wanafunzi, akawaonya, akaagana nao, kisha akaondoka aende zake mpaka Makedonia. Naye akiisha kupita pande zile na kuwafariji kwa maneno mengi, akafika Uyunani. Alipokwisha kukaa huko miezi mitatu, na Wayahudi kumfanyia vitimbwi, alipotaka kwenda Shamu kwa njia ya bahari, basi akaazimu kurejea katika njia ya Makedonia. Watu hawa wakafuatana naye, Sopatro Mberoya mwana wa Piro, na Aristarko na Sekundo watu wa Thesaloniki, na Gayo mtu wa Derbe, na Timotheo na Tikiko na Trofimo watu wa Asia. Matokeo makubwa ya Pentekoste katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Matokeo makubwa ya Pentekoste katika uwezo mkuu wa Roho Mtakatifu. Tunaona hapa mambo kadha wa kadha kwenye eneo la kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ambacho tumeendelea nacho tangu sura ya kwanza na leo tuko sura ya 20. Bwana Yesu asifiwe. Tumeendelea kuona matukio kadha wa kadha yakiwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu na madhihirisho ya nguvu za Mungu, ishara na miujiza na maajabu vikitendeka kwa jina la Yesu kupitia mikono ya hawa waliokubali kumtumikia Mungu kwa mioyo yao yote. Tumetembea, tumeona jinsi ambavyo kazi ya Mungu imekutana na upinzani mwingi, lakini hiyo hiyo kazi ya Mungu imekuwa na ushindi mwingi na ushindi mkubwa kila kona. Haleluya! Upinzani umekuwa mkubwa, lakini ushindi wa Mungu umeonekana dhahiri katikati ya upinzani na katikati ya vita vikali vya kupingana na ile kweli ya neno la Mungu. Na ndipo tunafika sasa sura hii ya 20, tunamwona Paulo anaazimia mambo kadha wa kadha akiwa pamoja na kikosi kazi cha Injili kilichokuwa kimefuatana pamoja naye. Hawakujali mapigo, hawakujali mateso ya Paulo, hawakujali vita walivyokuwa wanakutana navyo. Waliangalia mwito wao kwa Yesu Kristo, alafu wakawa ni watu wa ibada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa ni watu wa ibada, na ndio maana mstari ule wa 7 anasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana tumege mkate, Paulo akaanza kuhutubia, kuhubiri, akahubiri usiku kucha maneno mengi, akiwahubiri watu wale, akiwaambia na kuwafundisha mengi na kuwaonya maonyo mengi. Sikiliza, haleluya. Biblia inasema Paulo alipokuwa anaendelea kuhubiri siku ile ya ibada, siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza na juma kwa kalenda ya Kiyahudi ni Jumapili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaona Biblia katika taarifa inayotoa kwa wakati ule wa kufufuka kwake Yesu Kristo, anasema kila Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, wote wanatoa taarifa ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Wanaeleza kifo cha Yesu, wanaeleza mateso ya Yesu, wanaeleza kuzikwa kwa Yesu, wanaeleza kufufuka kwa Yesu. Sasa pale siku ya kufufuka, kila mmoja anaanza kusema hata siku ya kwanza, hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena walikwenda kaburini kulitazama kaburi. Kila mmoja anatoa ripoti hii. Hata sabato ilipokwisha, sabato ni Jumamosi. Amina. Siku ya sabato ni Jumamosi. Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Na hii ndio siku ambayo Yesu Kristo Mnazareti aliyofufuka. Yesu hakufufuka sabato, alifufuka siku ya kwanza ya juma. Ndio maana katika tukio hili kubwa la kihistoria la kipekee, wanafunzi pamoja na watu ambao walikuwa wanamcha Mungu wakakaa chini wakasema, dunia inaazimisha Matukio mbalimbali. Dunia inaheshimu matukio mbalimbali. Linapotokea tukio lolote, na ndio maana utaona leo Tanzania tuna Nyerere Day, sio? Tunakumbuka nini? Nyerere Day tunakumbuka nini? Kifo cha Nyerere, sio? Tuna Karume Day. Karume Day tunakumbuka nini? Kifo cha nani? Cha Karume, sio? Kuna sherehe za Muungano, tunakumbuka nini? Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipoungana Tanganyika na vile visiwa vya Unguja na Pemba, yani Zanzibar. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Kwa hiyo katika matukio mazito makubwa duniani huwa lazima watu na serikali zao wanakaa chini, wanaketi, alafu wanaweka siku maalumu ya kukumbuka lilo tukio lililo kubwa, na siku hiyo kazi hazifanyiki, ni siku ya mapumziko. Haleluya! Ni siku ya nini? Ni siku ya mapumziko. Sikiliza, wanafunzi pamoja na watu wa Mungu waliokuwa wameshuhudia tukio la kufufuka kwa Yesu siku ya kwanza ya juma, wakasema hii haiwezi kapita hivi hivi, lazima tuweke kumbukumbu ya kihistoria. Huyu ni mwanaume wa wanaume, ni zaidi ya watu ambao wanawekewa matukio ya kihistoria duniani na sherehe duniani. Jamani, haleluya! Wakaketi wakaazimia, sasa siku hii ya kwanza ya juma itakuwa ni siku maalumu ya ibada yetu, watu tuliokoka, watu tunaomcha Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wakaanzisha ibada rasmi siku ya kwanza ya juma, wakilenga kuazimisha tukio kubwa la kihistoria la kufufuka kwa Yesu Kristo. Ndio maana tunaabudu leo. Ndio maana Wakristo ibada zetu ziko leo. Jumapili ni ibada muhimu kwetu. Tunaacha kazi zote. Jamani, haleluya. Sikiliza, Jumapili ni siku ya Bwana. Ni siku ya Bwana. Nisikilize. Hii ni siku ya Bwana. Yohana anasema alikuwa katika roho siku ya Bwana. Na alipokuwa katika roho ile siku ya Bwana, ndipo Mungu alipomtokea katika kisiwa cha Patmo. Lazima uthamini mambo ya ibada ndani ya siku ya Bwana. Halafu Wakristo sisi tuna akili ambazo zikoje. Wenzetu wanathamini na wanaheshimu sana masuala ya ibada zao. Lakini watu waliokoka mnarahisisha rahisisha mambo, alafu mnafanya mambo kwamba ni ya kawaida kawaida. Ndugu zangu, Jumapili nakwambia sio siku ya biashara, sema amina. Jumapili sio siku ya kufungua maduka, sema amina. Jumapili sio siku ya kwenda magulioni, sema amina. Jamani, haleluya. Jumapili sio ya kufungua kibanda chako cha saluni. Jumapili sio siku ya kufungua maduka yako na biashara yako, kwamba nitafanya biashara asubuhi, nitafanya biashara asubuhi, alafu baadaye saa 4 nitaenda kanisani, nikitoka kanisani saa 6 saa 7 nitarudi, nitafungua duka, nitafungua biashara. Hayo ni mawazo ambayo ni tofauti na mujibu wa neno la Mungu. Leo ni sabato yetu, na sabato ni siku ya kutokufanya kazi ya aina yoyote, na ndio maana serikali yetu, Mungu aibariki, imeheshimu siku hii ya leo. Jamani, amina. Ofisi zimefungwa. Kwa nini? Kwa sababu serikali na yenyewe imeheshimu jambo muhimu la kimungu na kuwapa nafasi wana wa Mungu wamwabudu Mungu. Sasa wewe nashangaa kama serikali imesurrender, imefunga ofisi, kwa nini wewe usisurrender usifunge duka? Kwa nini usisurrender usifunge ile ofisi yako? Kama unafungua duka wewe, manake na wakulima washike majembe waende shambani. Kama unafungua duka wewe, maana yake kila mmoja afanye Kila anachokiona kwamba kisha toka kanisani. Na ndio maana sasa hivi kuna ibada za mpasho mpasho tu. Watu wanatamani ibada za mpasho mpasho tu. Mepasha dakika mbili tatu, alafu mtu akihubiri dakika mbili tatu asema jamani tumemaliza ibada, sema huyu ndiye mchungaji. Acha ujinga. Acha ulimbukeni. Rudi kwenye msingi wa Biblia. Haleluya. Hii siku ya kwanza ya juma, angalia Paulo anahubiri tena siku nzima. Ilikuwa ni ya kuwemo nyumbani mwa Bwana. Leo tumekuachia hata masaa ya kupumzika. Hawa walikuwa hawana muda wa kutulia na kupumzika. Jumapili kama hii siku ya kwanza ya juma ilikuwa ni siku muhimu kwao, ilikuwa ni siku ya kukusanya nguvu mpya, tayari kukabili mazingira mengine yanayoendelea ya Jumatatu, ya Jumanne na siku zingine, maana wamejikusanyia nguvu, alafu wana nguvu za kutosha. Muulize hapo jirani yako, unazo nguvu za kutosha? Unawaza magulio tu. Nawaza magulio. Nije nikukuta Jumapili uko gulioni, nitakutengea huko huko. Nije nikukuta Jumapili unafungua kazi. Biblia inakataa, sio mimi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Mbona unaguna? Hiyo ni Biblia. Kwa nini akina Ngurwa leo hawapo kwenye nguzo kutandaza nyaya? Eti Ngurwa simama wa TANESCO wewe. Fanya kazi wa TANESCO. Kwa nini leo hauko kwenye kutandaza nyaya kuingiza majumba ya watu umeme? Serikali imeheshimu, imesema ni siku ya ibada. Ngurwa, acha kupanda juu ya nguzo, nenda kanisani. Serikali imemwambia Ngurwa acha kupanda juu ya nini? Nenda wapi? Leo ni kanisani, sio kwenye nguzo. Haleluya! Jamani, amina. Kama serikali imeheshimu mambo ya Mungu, kwa nini wanadharau mambo ya Mungu? Kwa nini Mkristo udharau mambo ya Mungu, udharau ibada? Unaona ibada ni kitu cha kupashapasha tu, yani ni kama kipolo. Ibada zangu sio kipolo za madhabahu. Kama unataka vipolo, tafuta wachungaji waliokubaliana na vipolo na kulisha vipolo watu. Maana wapo wanaolisha vipolo. Hebu nisaidie wataalamu na wanasayansi. Kama unamlisha mtoto kipolo kila siku, kipolo, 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 matokeo ni nini? Nini matokeo yake wanasayansi? Muulize jirani yako, unahitaji kula vipolo kila siku? Unahitaji vipolo? Hatuna haja na vipolo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunataka chakula kile. Sikiliza mpendwa, hata kama utapasha kile kipolo kiko tofauti na ladha. Mnakubaliana na mimi? Ladha ya kupasha chakula na ladha ya kula chakula halisi kilichotoka motoni vinafanana. Utakijua tu hata kama umempashia mgeni chakula, kama ana akili sawa sawa, umekipasha ukakiweka motoni, atajua kipolo. Hii ni kipolo hiki. Tusio wapashaji pashaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitaki ufike kwenye ibada upasha ibada alafu huku, hebu sikiliza. Mtu huyu ambaye ana mawazo anaingia kanisani, ana mawazo ya kwenda dukani. Anaingia kanisani, ana mawazo ya kwenda magulioni. Anaingia kanisani, ana mawazo ya kwenda kwenye shughuli zake, kwenda sijui kusuka, sijui kwenda kufanya nini, sijui kwenda kufanya nini. Yaani mambo kibao, alafu mnayaweka mambo hamyafanyi Jumatatu, hamyafanyi Jumanne, mnayarundika ili mje myafanye Jumapili. Eti Jumapili siendi kokote. Wewe ipange Jumapili ni siku ya Bwana, ni siku ya ibada, na ndipo Roho Mtakatifu atakapokuwa pamoja na wewe. Tuache mchezo wa Kristo. Leo zimekuwa ni ibada, ni kama zile tu za kawaida tulizotoka nazo huko tulikokuwa na dini zetu. Hili ndilo neno la Bwana. Enendeni na amani ya Bwana. Bwana we nanyi awaangazie. Tumefunga ibada eti tumeondoka. Tunasema hey, huyu mchungaji huyu kiongozi huyu yuko vizuri, ibada zake hachelewesha. Ila anaenda na muda, ila mchungaji wetu anachelewesha ibada. Kama unaniona ninachelewesha ibada, go out. Kama lengo lako ni hilo hapa, go out. Tusiletane mzaha kwenye mambo ya Mungu.
Ya Mungu, na Mungu anataka wahudumie watoto wake, na Mungu ameniandaa mimi ili nikuhudumie vilivyo sawa sawa. Sio nikupe mipasho, nikupe neno la uzima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Paulo akahubiri, angalia pale, akafuliza mpaka Eutiko. Yaani ujiri ilikuwa ni mchana ni usiku, mpaka Eutiko. Hapa kuna kina Eutiko hapa. Akaanza kulemewa, kalala usingizi. Wako ghorofa ya 3, alafu alikaa karibu dirishani. Ghorofa ya ngapi? Amekaa karibu na nini? Eutiko. Paulo alipokuwa anaendelea kuhubiri, amefuliza, Roho Mtakatifu anafanya kazi, nguvu za Mungu zinashuka. Eutiko analala usingizi. Sasa matokeo yake alikuwa amekaa karibu na dirishani, usingizi ukamlemea, akaanguka. Alipoanguka akaangukia nje tu, kutoka ghorofa ya 3 mpaka chini. Ni mchezo. Eutiko kafa. Mtazame jirani yako, mwambie umekuja kwenye ibada, umekuja kulala usingizi, au umekuja kupunguza mawazo, au umekuja kupunguza stress? Ngoja niende kanisani, huyu amenizingua nikapunguza stress zangu. Umekuja kupunguza stress? Wenzako tunakuja kuondolewa stress, tunakuja kuondolewa msongo wa mawazo, wewe unakuja kupunguza. Alafu baada ya hapo ukajazie tena. Utakuwa Eutiko wewe. Eutiko akadondoka tu. Maana yake nini? Eutiko hakuwa kwenye ibada, hakuwa pamoja na Paulo. Yeye alikuwa anaangalia muda. Mbona mtumishi wa Mungu Paulo anachelewa sana? Watu tuna mambo yetu bwana. Una mambo yako, uko busy. Mungu ndio yuko busy kuliko wewe, na shetani yuko busy kwa ajili yako. Ni lazima tukuweke sawa sawa ili uvae silaha zote za Mungu uweze kushindana na siku ya uovu na kuzipinga hila za shetani, maana umekwisha kuvaa silaha zote za Mungu. Ni askari gani ambaye hajawahi kwenda kwenye mafunzo, eti siku ya kwanza tu anaenda kwenye mafunzo, au muda mfupi anaenda kwenye mafunzo, alafu aende kwenye vita vya kimataifa? Ni askari gani? Askari ambaye anatakiwa aende kwenye vita vya kimataifa ni aliyefuzu sawa sawa, anafahamu mbinu za vita. Muulize jirani yako hapo ulipo, unafahamu mbinu za vita za kiroho? Tafahamuje mbinu za vita vya kiroho kama unatamani kuwa na ibada za kupashapasha za kina Eutiko? Matokeo yake umekuja hata kanisani unalala usingizi. Unakuja kanisani unaweza usilale kama Eutiko, lakini mawazo yako huko kanisani ila yako wapi? Yako Ngonga. Uko hapa mawazo yako kwenye magulio. Uko hapa mawazo yako kutoa chenji kwenye duka na kwenye biashara. Uko hapa mawazo yako kwenye matikiti maji. Wakulima wa matikiti maji, Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa hapa mawazo yako kumwagilia matikiti maji. Unakuwa hapa mawazo yako useme sijui nikitoka hapa niende, ila mchungaji asicheleweshe sana ibada ili nikamwagilie matikiti maji. Wewe Jumapili siku ya Bwana ni siku ya kumwagilia matikiti maji. Umeshindwa hata kupangilia mambo muhimu, hili likae wapi, hili likae wapi na hili likae wapi. Uwe mtu wa mipango. Kila kitu kiweke mahali pake. Siku ya ibada hii ni siku ya Bwana, acha kila kitu. Uwe siku ya ibada unawaza kama umerundika manguo toka Jumatatu yako hivi, unafikiri unauza mabelo olofea yako ndani. Hizi nitazifua Jumapili, nitadamuka asubuhi, nitafua kuanzia saa 1 mpaka saa 3, saa 4 ndio hizo ibada zako na kujaga saa 4 kanisani. Wengine mnatangulia kupanga nyanya hapa masokoni, sio kuna gulia olofea pale. Sasa kabla ya kuja kanisani nitakuwa nakagua olofea kuna nini na kuna nani. Nitakata mitaa yote alafu wewe usijue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nawapongeza sana wenzetu wa Sabato. Wa Sabato. Hebu pigieni makofi wa Sabato.
Wapigieni makofi wa Sabato. Muulize jirani yako, kwa nini umewapigia makofi wa Sabato? Muulize jirani yako, kwa nini umewapigia makofi wa Sabato ambao mchungaji amesema wapigie makofi? Ninawapongeza sana Waislamu. Wapigieni makofi Waislamu. Hutanielewa, lakini utanielewa nina maana gani kwenye somo hili. Jamani, haleluya. Kwa nini umewapigia makofi Waislamu? Mtazame jirani yako, muulize kwa nini umewapigia makofi Waislamu? Mchungaji niliposema wapigie makofi. Wanaheshimu ibada zao. Hata kama ilifika muda wa swala ya mchana, asubuhi, anafunga duka, hata kama mko mlangoni, anasema pesa zenu zibaki, niende kwanza nikaswali alafu nirudi. Kama mtakuwa tayari kunisubiri ni nyewe, kama mko tayari tafuteni utaratibu mwingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu wanaofahamu maana ya Uislamu wanaheshimu ibada zao na wako tayari kuziacha hela, wakafunga maduka mbele ya watu, alafu wakaenda kuswali na kisha wakarudi tena. Muulize jirani yako, unaweza ukafunga duka ukaziacha hela? Unajifanya na akili nyingi. Na Biblia inasema hekima yenu isipozidi hekima ya Mafarisayo na waandishi, mbinguni hamuingii. Akili yako isipozidi watu ambao ni katika mazingira ya kawaida kawaida wanayafanya mambo yao kwa uaminifu, alafu wewe uliyeokoka unafanya mambo katika hali ya kutokujali kujali, yani umerahisisha mpaka mwisho. Alafu unasema mbinguni naenda. Mbingu ya nani? Mbinguni hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka, wenye nguvu ndio wanaomwona Bwana, wenye nguvu ndio wanahudumiwa na Bwana, wenye nguvu ndio ambao wanashinda vita na majaribu na vipingamizi na mitego ya adui shetani, wenye nguvu za kiroho. Sasa utapataje nguvu za kiroho? Nguvu za kiroho utazipatia kwenye matikiti mwanangu. Nguvu za kiroho utazipatia kwenye magulio. Nguvu za kiroho utazipatia kwenye usipa. Nguvu za kiroho tunazipatia tunapokaa na Mungu kwenye ibada, tunapokula mkate pamoja na Bwana katikati ya ibada. Yesu anatuhudumia, Yesu anatusaidia, Yesu anatufinyanga, anatuvisha silaha, anatuvisha uweza, anatuvisha nguvu, na Roho Mtakatifu inakuwa furaha yake kuona wewe unajali ibada, umekuwa mtu wa ibada, sio mtu wa Jumapili tu, ni mtu wa ibada zote zilizopo, unaheshimu ibada. Ndio tunabaki kuwa na washirika wa Jumapili. Yaani hiyo ndio kanuni yako, ndio kawaida yako, shirika wa Jumapili. Ambao hawakuwepo Jumatano ibadani, nyosheni mikono juu. Ambao hamkuwepo Jumatano, nyosha mkono kwa uaminifu. Nyosha sana, usinyoshe kwenye matiti. Nyosha sana. Angalia umati huo. Ambao hawakuwepo Ijumaa kwenye ibada, nyosha mikono juu. Nyosheni sana. Angalia mazingira haya. Waliokuwepo Jumatano kwenye ibada, nyosheni mikono juu. Angalia watu hao. Ndani ya mamia ya watu. Mazingira ndio haya. Waliokuwepo Ijumaa, nyosheni mikono juu. Haiwezekani wote hapa tukawa na sababu ambazo haziwezi kuzuilika eti tumeshindwa kuja nyumbani mwa Bwana. Sio rahisi. Sio kweli. Kuna mtu kweli anaweza kawa na sababu ambayo haijaweza kuzuilika, imemfanya asionekane kwenye ibada, lakini pamoja na hayo anaumia moyoni kwamba nimekosa ibada, hajisikii vizuri wala hajisikii raha. Sasa wewe umekosa ibada Jumatano, uko huru. Umekosa ibada ya Ijumaa, uko huru. Umekosa ibada za maombi hapo katikati, uko huru. Yaani wewe na ukifika ibadani ya Jumapili ni kukaa namna hii tu. Ukishakaa hivi tu, sasa hivi ni nini kinachoendelea? Oh. Amen. Amen. Huku na minyaka simu unaangalia muda. Kwa sababu ya nini? Eti una mipango yako. Mchungaji anachelewesha ibada, hajui tuna mipango yetu. Go out. Kama una mipango yako, Mungu wa kweli. Huyu mtu si kwamba Utaona mtu huyo ana mali nyingi, utaona mtu huyo ni mtu ambaye amepanda viwango mpaka mji unatetemeka. Nakuja kijana mmoja hapa sasa hivi anatikisa tikisa Tanzania, ni wa hapo Kyela, sio mnamjua? Sio mnamjua chifu nani huyo? Amekuja hapo, utajua mwenyewe, sijui chifu mahindi, sijui chifu maharage, sijui chifu makaranga, utajua mwenyewe. Amekuja hapo kwa Ipinda hapo juu, na watu na milokole nayo inaenda tajiri, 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 tupe mapesa tajiri na milokole. Ni kwa sababu ya nini? Ibada hazipo ndani yako, muunganiko na Mungu wa kweli haupo. Ungekuwa na muunganiko wa kweli na Mungu usingeshabikia mazingira yale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata hapa kija mtu wa muziki wa duniani utashangaa hata milokole, nikamwone Diamond, nikamwone Nai wa Mitego, Nai wa Mitego, unaenda kamwone. Ndio maana mijitu, kwa sababu muunganiko kweli na Mungu hamna. Unakuta linasikiliza hata manyimbo ya dunia kwenye simu yake, limejaza manyimbo ya bongo flava za kidunia, alafu limetulia linasikiliza. Hapo unaonekana ni Mkristo, unaonekana uko pamoja na sisi, lakini wewe ni muhuni. Sikiliza, kama unasikiliza, kila kitu kina madhabahu yake. Waimbaji wa dunia wana madhabahu yao ambayo ni kuzimu, na wamevuviwa na yale mapepo ya kuzimu kwenye zile huduma zao, na wanavuta na kukokota maelfu ya watu duniani. Lakini madhabahu ya Mungu aliye hai ina watu wake ambao wamevuviwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakimtumikia Mungu katika roho na kweli. Mapepo yanakimbia, mapepo yanasalenda, wachawi wanasalenda, mizimu inasalenda, dhambi haiwezi kukaa katikati yao, maana nguvu za Mungu zinatawala. Sasa wewe unaenda kushabikia madhabahu nyingine usiyoijua, madhabahu ambayo uvuvio wake na nguvu zake inazipata kuzimu. Wakianza kuimba manyimbo yao pale, na wewe uko tu, yani hivi ananibariki mimi, ananibariki. Hey! Umefilisika mpaka umefikia stage ya mwisho namna hiyo. Yaani kiroho kimefilisika mpaka na mtaji, mpaka na, yani sio faida tu, na mtaji. Ni mtu wa ajabu. Au mnaopenda kuimba imba nyimbo za kidunia na mmeweka kwenye simu zenu, pungeni mikono yenu juu. Aha, mnaogopa kunyosha mikono? Mnafikiri sijui? Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Bomoa hicho kitu ulichokijenga. Na ndio maana wakati mwingine, kwa sababu madhabahu ya Mungu unapenda na madhabahu ya dunia unapenda, ukija hapa madhabahuni tukisema tukuombee, hata tukiweka mikono, Mungu anasema hili ni jamaa pana limejenga madhabahu nyingine ndani yake, mpaka libomoe hiyo madhabahu, ndipo mimi nitafanya kazi pamoja naye. Mungu anawahudumia watu ambao wamekuwa ni watu wamejiambatanisha na yeye katika mazingira ya mfumo wa ibada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Paulo kwa sababu alikuwa na Mungu wa kweli ndani, alijiambatanisha na madhabahu ya kimungu. Wakati tukio la Eutiko limetokea, Eutiko amekufa, Paulo akasema jina la Yesu wangu haliwezi kuaibishwa hapa. Awe ameokoka si ameokoka, ni lazima shetani aibishwe. Isije ikatokea kwamba huyo mtu amekufa kwa sababu ya mimi nilikuwa ninahubiri watu habari ya injili ya toba na kuwapatanisha na Mungu. Biblia inasema alipomwona kakuta amekufa. Alafu kwa muda ule hakushughulika na lile swala. Kuna jambo kale tamka pale, kaendelea kule juu kwenda kumega mkate. Alafu baadaye Mungu akafanya muujiza kwa yule mtu. Mungu akamfufua. Mungu akamuinua Eutiko, na jina la Bwana likatukuzwa, kwa sababu Paulo alikuwa anatenda kazi ya madhabahu ya Mungu, na ndio maana Mungu hakuacha jina lake lidhalilike. Haleluya. Jamani, amina.
Ukiwa na ushirika na Mungu, hata kama kuna watu watataka kukuaibisha, kukudhalilisha, bado Mungu atakutetea, bado Mungu atakuwa pamoja na wewe, bado Mungu atakuwa haki yako, bado Mungu atakuwa msaada wako, bado Mungu atakupigania na kukulinda. Nisikilize pale, bado Mungu atakuwa upande wako. Kibaya ambacho kinafanya Mungu ajitenge na sisi ni nini? Ni vile ambavyo hatujiambatanishi naye kiukamilifu, tunafanya maigizo. Hizi nyakati za mwisho, ndugu zangu, sio nyakati za maigizo. Waliookoka waokoke sawa sawa, na walio waovu warudi kwenye uovu wakafanya uovu sawa sawa. Hizi ni zama ambazo zinahitaji mtu kujikana mwenyewe nafsi yake, kubeba msalaba na kumfuata Yesu Kristo, sio kuwafuata wenzako, sio kumfuata mume wako hapa, sio kumfuata mke wako wala mjomba wala shangazi wala mtu ambaye unaishi naye au anakulea. Unatakiwa umfuate Yesu. Natafuta watu walio tayari kumfuata Yesu, ambao hata kama upanga utainuka wanasema niko tayari kufa, niko tayari kufa, niko tayari kufa, lakini Yesu simwachi, Yesu simwachi, niko tayari kwa lolote. Uwe mtu mwenye hofu ya Mungu ya kiibada ndani. Hapa tunaona siku ya kwanza ya juma Paulo anahubiri, anafundisha, alafu baadaye anawaita wazee kule Efeso, anawaambia maneno ya kuaga, maana alitaka awai Pentekoste, sikukuu ya Pentekoste Yerusalemu, alafu baada ya hapo aendelee na majukumu mengine. Sikiliza, yuko kwenye ibada huku siku ya kwanza ya juma na siku zingine anafundisha, lakini pia mbele yake kuna sikukuu ya Pentekoste, kuna ibada muhimu, na ile ibada ilikuwa ni muhimu sana kwa watu wa Mungu ambao wameokoka, waliojazwa Roho Mtakatifu, waliomjua Yesu. Akasema nataka niwahi siku ya Pentekoste. Nini? Moyo wake ulijazwa na ibada. Hebu mtazame jirani yako, muulize, wewe moyo wako umejazwa na nini? Umejazwa na nini? Moyo wako umejazwa na nini? Nakusihi mpendwa, moyo wako ujazwe na ibada. Roho ya ibada iumbike ndani yako. Roho ya ibada izaliwe ndani yako. Jali muda wa ibada pia. Unakuta watu ibada inaanza saa 1 ya maombi, saa 2 Sunday school, alafu tuendelee na mambo mengine. Tunaingia saa 4 ndiye anakuja sasa. Alafu anatembea kwa malingo, njia zote za kwake na barabara zote za kwake wamuone amevalia nguo fulani na gauni fulani, alafu ndiye afike kanisani. Tuache mzao huo, tuache masiara hayo, tuache matani hayo kwa Mungu. Mungu wetu anatisha, Mungu wetu anaogofya. Haleluya jamani, amina. Sikiliza, nimewapenda wa Sabato, nimesema hivi, wao ibada wanafanya Jumamosi, lakini saa 10 unatakiwa umefunga duka hata kama umepanga kwenye eneo lake. Nenda hayo maduka, wangapi wanafahamu fremu za hapo Sabato? Wana dispensary hapo mjini hapo, wana fremu nyingi. Lakini Ijumaa wewe ni mpangaji, masharti ya kupanga ni haya. Amina. Siku ya Ijumaa saa 10 Sabato imeingia. Unafaa unapopiga makofi jitathmini maana yake, mimi ni mtu wa aina gani? Mimi ni mtu wa namna gani nisiyejali ibada, nisiyejali mahusiano yangu na Mungu? Hapa jamani, hatuji ili tuje tuzikwe. Hebu mtazame jirani yako, namwambia hivi, usije hapa ili uje uzikwe na mchungaji, au ukipatwa na tatizo unafikiri ni SACCOS. Hivi sio vikoba hapa, sio vikoba hapa, hii sio SACCOS hii. Hii ni nyumba ya Bwana ya sala kwa mataifa yote. Wanaoingia hapa wanatakiwa waingie wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Wewe unaingia nyumbani kwa Bwana unafikiri ni vikoba hapa, ni SACCOS hapa, ni Finca hapa. Hii sio Finca wala Pride. Hii sio taasisi ya mikopo. Hii sio taasisi ya kufa na kuzikana. Sijui unanielewa? Wacha nikubomoe ili uamue kama utaendelea kuabudu hapa au kama utaona hey, kama sio SACCOS, mimi nilizania ni SACCOS, ngoja nitafute SACCOS. Katafute tena mapema mchana kweupe. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Nakwambia tena, hii sio taasisi ya kufa na kuzikana. Hapa hatutabiri vifo sisi, tunatabiri kuishi. Hapa hatutabiri vifo, tunatabiri kuishi. Hapa hatutabiri mauti, tunatabiri uzima.
Mauti wala kifo. Haleluya! Kwa hiyo usifananishe nyumba ya Mungu na mahali pa ibada. Unakuja kwa mawazo kwamba hii ni kama taasisi, ni kama kikundi cha kufa na kuzikana. Ondoa mawazo hayo, ondoa mawazo hayo. Kaa na Yesu. Hata kama panya zitakuzika, zikuzike panya, lakini mbinguni uende. Amen. Hata kama utazikwa na manguruwe, uzikwe na manguruwe, lakini mbinguni umwone Bwana. Jamani, haleluya! Hata kama utaozea ardhini, ukaozea huko, lakini nafsi yako inaishi na Bwana milele. Kubwa, jali mahusiano yako na Mungu, jali mshikamano wako na Mungu, ambatana na Yesu kweli kweli, jali ibada, jali mambo ya ibada, jali mahusiano yako na Mungu, tembea kifua mbele ukiwa na Yesu sawa sawa. Usimbebe Yesu wa maigizo hapa. Mbebe Yesu ambaye una uhakika naye kwamba hata nikifa leo mbinguni naenda, hata nikinyakuliwa leo mbinguni naenda, hata nikiondoka leo duniani mbinguni naenda. Alo, alo, mwenzako nina uhakika, piga ua. Hata nikiondoka sasa nikaitwa, nina uhakika Yesu namuona. Shahidi wa mambo yangu ni mimi mwenyewe na Mungu.